KCB iko kwake Abuko. Abuko anavuta kasi, anakuja Abuko. Anaweka ndani Abuko.
Naam.
Anaweka ndani Abuko. Goli la kwanza linapatikana hapa.
Naam, anapiga naam.
Kipa Odhiambo Daniel. Vitakuwa penalty. Shuti linaingia lingine kule linajaa ndani ya wavu. Mapema ni mapema hapa. Mapema ni mapema hapa. Mapema ni mapema. Crispina Sonyango. Crispina Sonyango. Piga fataki inajaa ndani ya kamba kule. Kamba zinatetemeka kule zake goalkeeper Odhiambo Daniel. Hawakutarajia kabisa. Loose ball inafanyika ikidunda kwa mara ya kwanza. Crispina Sonyango hakuwa na lingine. Vuta mguu nyuma, piga fataki, jaza kamba. Inakuwa namna gani Fred Arocho tena?
Sokoni, sokoni mapema.
Hesabu baadaye.
Sokoni ni mapema.
Hesabu ni jioni.
Manake walipiga maziraha kule kwenye lango kule vijana wa Nairobi Stima, hasa mchezaji Ushikokoti.
Naam.
Na basi mpira ulipokuwa unagaagaa kule kwenye maeneo hakuwa na budi ila kuweza kupata bao. Lakini kwa mara nyingine pia tutaweza kumuuliza maswali mengi sana goalkeeper, mchezaji huyu Odhiambo Daniel, manake alitizama tu ni kama anapiga picha
Alikuwa kwenye stage ya basi hapa.
kamua zaidi, manake sasa amelaza damu, na katika ile ya kulaza damu basi anaweza fungwa lingine. Na nilikueleza wakati KCB alipopiga bao la kwanza, nilikueleza kwamba la pili laja.
Haya, la tatu ndio hilo latafutwa, linajaa ndani ya kamba. Linajaa ndani ya kamba, magoli matatu. Linajaa ndani ya kamba.
KCB amekuja sokoni hapa.
KCB anafanya mambo ambayo kwa kweli utayapata tu katika densi ya taarabu peke yake.
Ha?
Utayapata ndani ya asala haula
Na kitu ambacho
Betwe la Chola.
kilimtendekea KCB alipocheza na Ushuru leo kinamtendekea Nairobi Stima.
Naam.
Manake dakika hizi amechatarika sana.
Ulipigwa mpira wakaukosa wote, Shikokoti na kipa, ukaletwa rojo rojo. Na wewe pia Rocho, ukiwekewa rojo kama ile, uzuri nkumeza tu.
Hamna lingine. Inaitwa pishi la wali.
Asanta. Hapana Rocho, mimi nakataa. Hili si pishi la wali.